Sijaokoka au hujaokoka, hatujaokoka, hatuwezi tukasema kwamba eti tuko hai. Hapana, tumekufa. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kumbe kufa ni kule kwa kumuona Yesu. Kufa ni kule ambapo ulikuwa umelala, ulikuwa umepotea, kama jinsi ambavyo hapa mwalimu ametuambia eti Yesu Kristo alimgusa tu yule mwingine alikuwa amepotea, akajua kwamba hapana, amekufa, ni lazima aende awe karibu na mzazi wake pamoja na Mungu. Kumbe ndugu zangu, naweza nikawaomba siku ya leo tusikufe. Amena, tusikufe. Napoongelea kufa, siongelee eti kufa kwa mwili huu, hapana. Naongelea kukufa katika kiroho, katika kumtumikia Mungu. Amen. Kwa hiyo tunashukuru sana mwalimu wetu. Mungu akubariki. Vile vile tuna matangazo. Siku ya leo watoto wamekuwa 12, wakubwa wamekuwa 12 vile vile. Kwa hiyo sote tumekuwa watu 24. Sadaka yetu tumetoa dola makumi, imekuwa 63. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tangazo lingine ambalo nimelipata, kuna ujumbe ambao hapa nimeupata unasema kwamba baada ya ibada wataomba waimbaji wote wabakie. Mkubwa wa kwaya au tuseme mtu anayeongoza kwaya anahitaji kuonana na waimbaji. Amena. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni mwimbaji, itabidi unaombwa ubakie kidogo, kwa sababu kuna mazungumzo 2 1 3. Amena. Na hayo ndio matangazo ambayo nilikuwa niko nayo. Tumeona hapa kuna wageni wetu, hatujajua kama wamekuja aje na wametokea wapi, lakini mtu ambaye atakwenda kuwakaribisha ni mchungaji. Maana nilipofika hapo, mtu wa kwanza kuuliziwa ni yeye. Wameniuliza hapa ndio kwa mchungaji Abwe? Nikamwambia ndio, hapa hivi mumefika. Ndio kanisa ambalo analiongoza, ndio umefika, na ndio maana nimewapatia nafasi. Kwa hiyo mchungaji atawakaribisha. Amena.